Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kitu chako bora jisogezea updates zote kazi za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami ripota wako Biologist Andrew bana, mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. Pia unaweza kutoa notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa ni sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo zinaendelea kumake headline hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend kinoma na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Diamond Platnumz, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, kumchana makavu mama yake na Zuchu. Hii ni baada ya kuzungumza kusema kwamba aumii wala ajali juu ya wale ambao wanazungumza mtandao wa kijamii kumuita mtoto wake Zuchu kwamba ni king'ang'anizi kwa Diamond. Kitu ambacho anashukuru ni kwamba Zuchu amekuwa akiachia ngoma na zimekuwa zikienda viral mtandao wa kijamii, zimekuwa zikipokelewa sana. Hii ni kutokana na bwana mkubwa Diamond, na kiukweli anampongeza sana Diamond kwa hiki ambacho anakifanya kwa mwanae Zuchu, kwa maana kwamba amekuwa akimsupport siku zote bwana. Ni kitu ambacho kimetrend kinoma baada ya mwanamama mama yake na Zuchu bana, Bibi Juma Kopa nguli ya muziki umetoka taarabu huko visiwani Zanzibar kuzungumza kitu cha namna hiyo bana. Sasa baada ya kuzungumza hayo, tumeona siku ya leo bana kwenye moja interview ambayo amefanya mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra bana aka Mama Dangote, imeonekana kwamba kama vile amemdisi hivi mamake na Zuchu Bibi Juma Kopa. Hii ni baada ya hiyo kauli ambayo alizungumza ambayo nimekusogezea hapo mpenzi wa Bio Media juu ya mwanae Zuchu bana kuitwa king'ang'anizi kisa bwana mkubwa Diamond. Kumbuka kwamba mamake na Diamond, hapa namzungumzia Bi Sandra, amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana mahusiano ya bwana mkubwa Diamond na mwanadada Zuchu, ikionekana kwamba Zuchu kama vile amekuwa akilazimisha sana mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond, na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaungana na wale mashabiki ambao wanazungumza kusema kwamba Zuchu ni king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba afahamu ni kwa nini amekuwa akimng'ang'ania hivi bwana mkubwa huyu. Hii ni kutokana na hiki ambacho kimeonekana kwamba kama vile kuna faida hivi ambayo mwanadada Zuchu amekuwa akiipata kwa bwana mkubwa Diamond, na ndio maana amekuwa akimng'ang'ania. Lakini kubwa zaidi ni kwamba watu walizungumza kusema kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina bwana kumweka mikononi bwana mkubwa Diamond akishirikiana na mama yake mzazi, hapa namzungumzia Bibi Juma Kopa bwana, katika swala zima la wao kumtengeneza bwana mkubwa Diamond ili waendelee kujipatia kipato. Sasa huenda ikawa labda hii ndio sababu ambayo inapelekea kusababisha mama yake na Diamond bwana kuchukia sana, kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanachukia sana mahusiano ya Zuchu na Diamond. Kumbuka kwamba Diamond bwana mama yake kiukweli ametoka mbali sana swala zima la maisha, na ni ngumu sana endapo kama mama yake na Diamond anamuona mwanae amini Diamond amekuwa ni mtu ambaye labda anataka kushushwa kiuchumi, sidhani kama atafurahishwa, na ndio maana amekuwa ni mtu ambaye aking'ang'ania sana Diamond kuachana na mwanadada Zuchu chini, kutokana na hiko ambacho kinaripotiwa kueleza kwamba huenda siku zijazo bwana Diamond atashuka kiuchumi kutokana na mwanadada Zuchu bwana kutengeneza mazingira ya kumtengeneza kishirikina ili aweze kumpatia kipato waweze kujinufaisha huko kwao yeye na mamake. Hapa namzungumzia Bibi Khadija Omar Kopa, na ndio maana kila siku amekuwa ni mtu ambaye akikanusha juu ya maneno ambayo yanaendelea kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba mtoto wake amekuwa king'ang'anizi kwa bwana mkubwa Diamond, hali ya kuwa anafahamu ya kwamba ni kweli mwanae ni king'ang'anizi kwa Diamond, lakini atafanyaje kwa sababu Diamond ni mtu mwenye pesa, lakini vile vile ni maarufu, kwa hiyo ni bora aendelee kuwa king'ang'anizi hivyo hivyo ili aweze kujipatia kipato. Sasa baada ya yote bwana, tunaona mamake na Diamond bwana kupitia kwenye moja interview ambayo amefanya moja kituo cha habari hapa nchini Tanzania, amezungumza kusema kwamba hakuna mama ambaye anapenda kuona mwanae anazungumziwa vibaya kwa mtandao wa kijamii. Haya ambayo yanaendelea haya huenda ikawa tu labda ni kujikosha, labda ni yale tu ambaye anazungumza kwa mtandao wa kijamii kuonekana kwamba wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumfanya mwanangu awe kama ndoto cha wao. Amini kitu ambacho nawaambia ni kwamba ipo siku haya yote ambayo yanaendelea yatakwisha. Sidhani kama kuna mtu ambaye anapenda kuona mtoto wake anaumia na kupotea kwenye game, kwa maana kwamba tumetokea kwenye maisha magumu, na sidhani kama nitakubali kuona kwamba kuna mtu ambaye anataka kuchezea sehemu ya maisha yetu. Ndio maana bado naendelea kumhangaikia. Kuna siku tu itafikia hatua kwamba watu hawataamini Diamond ataachana kabisa na Zuchu na kila mtu atafanya mambo yake. Sasa kwa haya ambayo amezungumzwa bana, kiukweli yameibua hisia kubwa sana kutoka jamii kusema kwamba kwa nini mama yake na Diamond pamoja na mama yake na Zuchu wamekuwa ni watu ambao wakirushiana maneno kutoka jamii juu ya haya ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba baada ya hii kauli ambayo mama yake na Diamond amemjibu mama yake Zuchu kusema kwamba hakuna mama ambaye anayefurahia kuona mtoto wake anazungumzia vibaya kutoka jamii, wamekuwa tu ni watu ambao kujikosha. Na hii ni kutokana na kauli hiyo ambayo alizungumza mama yake na Zuchu kusema kwamba wala haimuumizi wala hashangai wala hachukii juu ya hizi kauli ambazo zinaendelea. Kitu ambacho anafurahia ni kwamba mwanae amekuwa akiachia hit song kila siku na zimekuwa zikienda kutoka jamii na watu wamekuwa wakizipokea vizuri. Hicho ndicho ambacho nakishukuru na kumpongeza na anaendelea kumwombea Mungu. Sasa mama yake na Diamond bana ameonekana kama vile amechukizwa hivi baada ya kuonekana kwamba mama yake na Zuchu amekuwa akimsifia Zuchu wakati anajua kwamba Diamond ndo sehemu ya maisha ya Zuchu, kwa maana kwamba bila Diamond si Zuchu, kwa maana kwamba hii kazi ambayo anaifanya madada Zuchu bila Diamond sidhani kama inaweza kafika popote. Watu wamemfuatilia Zuchu kutokana na bwana mkubwa Diamond. Sasa kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimsifia mwanae bila kuangalia kwamba nani ambaye anamsupport mtoto wake? Kwa maana kwamba kuna ule msemo ambao unasema kwamba unapokimbia bwana usijisifu wewe mwenyewe, msifu na anayekukimbiza, kwa maana kwamba hizo mbio ambazo unakimbia Bila yule ambaye anakukimbiza usingeweza kukimbia. Kwa hiyo imeonekana kwamba kama vile ameleta dharau hivi kwa mtoto wake Diamond, ndio maana mama yake na Diamond ameamua kumjibu mama yake Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea na kuahidi mashabiki kwamba siku si nyingi bwana Diamond ataachana na mwanadada Zuchu, na kile ambacho kinadaiwa kwamba wala bwana atafunga ndoa huenda ikawa labda kisiendelee, kwa sababu mama yake na Diamond amekuwa ni mtu ambaye bado anaendelea kupiga vita juu ya mahusiano ya Diamond na mwanadada Zuchu bwana, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa hiyo kijamii. Lakini baadhi ya mashabiki bwana bado wanaendelea kumrushia maneno mamake na Diamond kusema kwamba kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimpangia sana Diamond wanawake wa kuoa, na kwa nini amekuwa ni mtu ambaye akimwonea wivu Zuchu, kwa nini anamchukia Zuchu, kuna nini ambacho kinamfanya Zuchu amchukie? Mbona wanawake ambao alikuwa nao Diamond kipindi cha nyuma ikiwemo Madada Tanasha Donna, the Boss Lady, ni miongoni mwa wanawake ambao alikuwa akiwapenda sana. Kwa nini Zuchu? Kwa nini Zuchu amekuwa akimchukia sana? Ni kitu ambacho bado kinawacha mashabiki wanashindwa kuelewa kwamba kwa nini mama yake na Diamond amekuwa akimchukia sana mwanadada Zuchu juu ya haya ambayo yanaendelea. Lakini baadhi ya mashabiki wamejibu mashabiki kusema kwamba sababu kubwa ambayo inapelekea mama yake na Diamond kumchukia Zuchu ni kwamba Zuchu amekuwa ni mtu ambaye akijihusisha na masuala ya kishirikina kumloga Diamond, lakini wale wanawake ambao wamepita kwa Diamond wamekuwa ni watu ambao hawajui masuala ya ushirikina. Ndio maana mama yake na Diamond bwana amekuwa ni mtu ambaye akimchukia sana mwanadada Zuchu. Ikumbuke kwamba mama yake na Diamond alikuwa pia anamchukia sana mwanadada Hamisa Mobetto. Hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kwamba Hamisa Mobetto naye ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakitumia tunguli sana kwa bwana mkubwa Diamond ili ampende, na ndio maana mama yake na Diamond pia alikuwa akimchukia sana mwanadada huyo bwana, kama anavyofanya hivi kwa mwanadada Zuchu. Lakini ikumbuke kwamba mama yake na Diamond bwana, hapa namzungumzia Bi Sandra aka Mama Dangote, imeonekana kwamba hapendi mwanae atoke na mahusiano na wanawake wa hapa nchini kwetu Tanzania. Ndio maana kila mwanamke ambaye anatokea hapa Tanzania akiwa na mahusiano na mwanadada amini na bwana mkubwa Diamond, mama yake na Diamond amekuwa akichukia sana juu haya ambayo yanaendelea kutoka kijamii, kwa maana kwamba Zuchu bwana ni wa pili ukitoa mwanadada Hamisa Mobetto, naye pia alikuwa ni miongoni mwa wanawake ambao amekuwa akiwachukia sana wakati wapo mikononi kwa bwana mkubwa Diamond, kitu ambacho kina trend na kumake mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na ndio maana hata siku ya leo tumemwona mama yake na Diamond akimjibu bwana mama yake na Zuchu juu haya ambayo anaendelea kuonekana kwamba kama vile bado anaendelea kujikomba komba kwa bwana mkubwa Diamond Platnumz. Nadhani kwamba hii vita ya mama yake na Diamond na mama yake Zuchu ni vita ya kutengenezwa kama haya ambayo yanaendelea kumta kijamii kwamba wale hawa wamekuwa ni watu ambao wakitengeneza trending, na hii ni kutokana na kile ambacho kinaripotiwa kuweza kwamba wamepangwa na bwana mkubwa Diamond. Kila ambapo wanafanywa interview wao ni watu ambao kukataa ili waendelee ku make attention kwa mitandao ya kijamii. Drop a comment hapo chini kama unaamini wale hawa ni kweli wanatengeneza mazingira ya bifu kweli kwamba wapendani mamake na Diamond na mamake na Zuchu, au unaamini wale ambao wanazungumza kwamba wale hawa bwana wamekuwa wakitengeneza hizi trending ili waweze kuwapatia umaarufu watoto zao. Drop a comment hapo chini, tutapita nayo video. I hope enjoy tufikia. Fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa update nyingine kwa sababu trend Baba Media, ambacho tunaomba ni kuendelea kusalia nasi kwa kubonyeza neno la subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana pata habari zetu zote ambazo ziko na trend hapa Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more up.